Habari za wakati huu na karibu katika Mshikemshike Viwanjani. Matumaini yangu ni kwamba ulikuwa una siku nzuri sana ya Pasaka mwishoni mwa wiki. Tuianze Jumatatu yetu ya Mshikemshike Viwanjani kwa kuangalia wananchi Young Africans ambao wanaelekea kule Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Serikali ya Tanzania imekubali kugharamia. Serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imegharamia safari ya wanachama na mashabiki wa Yanga kuelekea Pretoria, Afrika Kusini kwa ajili ya kuongeza nguvu wakati wa kutimiza jukumu la kuwa mchezaji wa 12 uwanjani. Jumla ya wanachama 48 wameanza safari hii leo kwa ufadhili wa serikali, huku wakiwa watagharamiwa usafiri pamoja na mahitaji mengine muhimu ya safari mpaka watakaporejea nchini, kama anavyothibitisha Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa wizara hiyo ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Mimi nimekuja kuleta salamu za serikali kuhakikishia kwamba serikali yenu hii inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuunga mkono sekta binafsi kwenye upande huu wa michezo kuhakikisha inafanya vizuri. Na hili tunalolifanya ni kuonyesha kwamba dhamira hiyo inatekelezwa kwa vitendo. Hii ndo kazi tuliyopewa na Mheshimiwa Rais, na waziri wangu Daktari Damas Ndumbaro amenipa kazi ya kuja kuwaeleza huku na waangalia kwenye macho yenu na kuwahakikishia kwamba yote mnayofanya serikali inayaona na inayaunga mkono kwa hali na mali.
Awali klabu ya Yanga ilitangaza mchakato wa safari kwa wanachama hao ambapo watalipia shilingi 600,000 na tayari wanachama 30 walishakamilisha utaratibu huo. Klabu ya Yanga kupitia rais wake Hersi Said anathibitisha kuwa pesa hizo tayari zitarejeshwa.
Uongozi wa klabu ya Young Africans ulifanya mawasiliano na wizara yetu, na baada ya kufanya mawasiliano tukaomba wizara iweze kugharamia safari ya wanachama wetu, mashabiki na wapenzi watakaosafiri kupitia basi kwenda South Africa, na wizara yetu chini ya waziri wetu kaka yetu Dr. Ndumbaro ilipokea ombi hili na kulifanyia kazi na baadaye kufanya maamuzi ya kukubali kusafirisha wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kwenda South Africa. Tukumbuke sehemu mojawapo ya wizara ni kuhakikisha ya kwamba timu zake zinafanya vizuri kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa kufanya hivyo ombi letu halikuwa gumu kwa sababu wizara ina viongozi wasikivu na direction ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha hivi vilabu vinafanya vizuri. Na sehemu mojawapo ya kufanya vizuri ni kuwa na mashabiki watakaoenda kuwapa moyo na kuwapa ari wachezaji ili waweze kupambania bendera ya taifa letu. Hivyo basi wizara iliweza kukubali ombi letu, na ombi hili litakwenda kuhudumia gharama zote za usafiri za watu watakaosafiri kutoka hapa mpaka South Africa, takriban watu 48, lakini pia kiasi kidogo cha fedha cha kujikimu kwa watu hao katika safari hiyo.
Naye makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji amewaaga wanachama hao akiwatakia kila la heri kwenye safari hiyo, wakati wenyewe kama viongozi wakiahidi kwamba wataenda kuiongezea timu nguvu kule Afrika Kusini.
Tunaamini uwepo wenu kule ndani ya jiji la Pretoria utaongeza nguvu na hamasa kwa wachezaji wetu, na wataona thamani ambayo tumewapa ya sisi kuweza kusafiri kutoka Dar es Salaam kwa kutumia usafiri huu wa basi ili kuweza kwenda kuungana na timu nzima katika kuongeza hamasa hii. Sisi kama viongozi tunawashukuru na tunawapongeza sana kwa kujitolea kuweza kuwa sehemu ya safari hii, lakini pia tunawatakia safari njema. Tunawatakia Mungu awaongoze, muwe na safari iliyo njema, safari ambayo itakuwa salama kutokea leo hadi siku ya kurudi tena.
Tunahakika tunavyokwenda huko, kwa sababu kutakuwepo na marekebisho ya wachezaji wengine ambao walikuwa hawapo watakuwepo, basi uwezo wa kufanya lolote ambalo litasababisha timu yetu kusonga mbele upo. Kwa hiyo nina moyo na morali kabisa wa kwenda huko na nilikuwa tayari kutoa gharama zangu. Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuturudishia, lakini mimi niliamua kutoa kabisa hela zangu nikiwa na maana kwamba najua haipotei bure.
Matokeo ya Benjamin Mkapa umeona, ubora wa Yanga Afrika umeona, Mbinu za kocha umeziona, mashabiki umeona. Tunaenda kuwapa extra pale South Africa. Tunaenda kutoa jasho lingine kama mashabiki pamoja na wachezaji. Wameahidi wachezaji na viongozi. Mechi tunaenda kufuzu.
Matarajio yetu sisi ni kwenda kuvuka hatua ya nusu. Naona, na ndio maana unakuta serikali imejitolea. Hii yote ni sapoti kuona ni kitu gani ambao mashabiki wanafanya, timu yetu ya Yanga Afrika inafanya. Sisi kama mashabiki wa 12 tunasema tunaisapoti timu yetu na tuna hakika tunarudi na ushindi.
Kikosi cha Young Africans kitaondoka kesho kuelekea Pretoria, Afrika Kusini, tayari kwa ajili ya kutupa karata ya pili kwenye mchezo wa marudiano Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wananchi Yanga watashuka dimbani Ijumaa hii Aprili 5 majira ya saa 3 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki.
Itakuwa rahisi pale Pretoria, mechi itakuwa ngumu kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba mechi inaenda kuanza upya. Kwa hiyo nina uhakika kabisa Mamelodi wataanza kwa level ya juu zaidi kwenye kushambulia. Hivyo na sisi kiukweli kabisa oga tunapenda zaidi timu ambayo inayoshambulia ili tuweze kupishana wote, tuonyeshe ufundi, tucheze mpira. Cha msingi ni waombe tu wapenzi na mashabiki wa Young African wale wanaosafiri na timu, niwatakie safari njema wanaoenda. Na wengine watakaobaki nchini waendelee kuisupport timu yao, waendelee kuiombea. Mimi naamini, imani yangu inaniambia kabisa tunaenda Pretoria, tunaenda kuqualify kuingia semi final.
Uzuri ni kwamba tumeshacheza nao tayari sasa. Tumeshajua na tumeshamuona kila mtu na strength yake ikoje. Sisi tunachoenda kukifanya, mwalimu atawaandaa vijana kwa ajili ya kwenda South Africa kushinda. Tunahitaji tupate goli kule South Africa na tuqualify kwenda nusu finali, na kitu ambacho kinawezekana. Kama nilivyokuambia, sisi hatuna pressure kwa sababu tulishafikia malengo, na wao wenyewe ndio wana pressure kwa sababu investment waliofanya ni kubwa na wamekuwa wanaishia robo finali, nusu finali, robo finali, nusu finali. Kwa nao pia wanataka sana kuqualify. Kwa sababu wanacheza nyumbani, pressure itakuwa kubwa sana kwao kuliko sisi. Kwa tutaenda kurelax na kucheza mpira tukiwa tunayatarajia kuyapata matokeo ya kwenda kutupeleka nusu finali.
Robert Muchunguzi miongoni mwa wanachama wa Young Africans anasema kwa hapa Yanga ilipofika na kile ilichokifanya katika mchezo wa kwanza dhidi ya Mamelodi Sundowns pale dimbani kwa Benjamin Mkapa ni dhahiri inakwenda kuandika rekodi ya kufuzu kwenye ardhi ya ugenini nchini Afrika Kusini.
Tunaenda kuishangaza Afrika, wataona ni nini tumefanya ndani ya Tanzania, na tunaenda kupindua meza kule kwa upande wao, kwa sababu wao ukiangalia walikuwa wanacheza ule mpira wa kutegeshea na tegeshea na waweze kupata draw, lakini ukiangalia sisi tulikuwa timu yetu haijakamilika, wachezaji wengi walikuwa hawapo. Kama Mungu wa Mwenyezi Mungu atatusaidia tukawa tumekamilika, tunaenda kushangaza Afrika Kusini. Kwa Tanzania vilabu vingi na mashabiki wengi walikuwa wanajua kwamba Mamelodi ashakuwa mshindi tayari na atakuja kutupiga pengine goli 5, 3, 4, lakini tulicheza mpira mzuri, hata Watanzania wote waliona ile game. Na Young Africans anataka support kubwa kwa sababu tayari tuna morali ya kwenda kufanya kitu kikubwa ndani ya South Africa.
Kutoka Ligi ya Mabingwa barani Afrika turejee hapa katika kombe la shirikisho la Azam Sports ASFC. Hatua ya 16 bora ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports inatarajiwa kuanza rasmi kesho katika uwanja wa Majaliwa kule Ruangwa mkoani Lindi. Namungo Football Club watawakaribisha Kagera Sugar majira ya saa 2 kamili za usiku. Mohamed Nyaulingo ana taarifa zaidi.
Ni kikosi cha Namungo FC kikiendelea na mazoezi jioni ya leo katika uwanja wa Majaliwa, tayari kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports, mchezo ambao unatarajiwa kuwa vuta ni kuvute kwa pande zote mbili.
Tumekuja kupambana, tunajua mashindano ni ya mtoano na tumejiandaa kwa yote kuhakikisha kwamba tunapambana, mwisho wa siku tupate matokeo mazuri. Mara nyingi tumekuwa tukifanya masahihisho kwenye upande wa ushambuliaji, pia kwenye upande wa ulinzi, kote kote tumefanyia kazi. Lakini kikubwa ni kwamba nadhani yote hayo ili atimie, lazima vijana wetu wafanyie kazi yale ambayo tumewaelekeza na mazuri mengine waongeze wenyewe.
Sie tukakuwa na ile principe, tukaendelea na gisi tulicheza mamechi iliyopita, tukaendelea vile vile, tukazidisha kitu moja tu, ile namna tulitumika wiki mzima, meta 30, namna gani tunapaswa kumalizia, namna gani tunapaswa kutumia watu wenyewe wa kumalizia. Tulitumika sana, nadhani kama ikakamilika, matokeo yanaweza kuwa mazuri.
Je, wachezaji wanasema nini kuhusiana na mchezo huo?
Tunapanga kushinda mechi kwa sababu Kagera si mara ya kwanza inakuja hapa, inajua uwanja huu ulivyo mgumu. Ya sisi tunataka tufuzu hatua inayofuata.
Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam Sports.
Timu ya Tabora United imeendelea na mazoezi yake ya mwisho mjini Tabora na kesho inatarajiwa kuanza safari kuelekea Mwanza kuifuata Singida Fountain Gate katika jiji hilo la Mwanza kwa ajili ya mchezo wa ASFC utakaopigwa kwenye dimba la CCM Kirumba. Juma Kapipi amefuatilia mazoezi hayo.
Ni katika uwanja wa shule ya sekondari ya Tabora Boys. Kikosi cha Nyuki wa Tabora kinamalizia mazoezi yake ya mwisho hapa, maandalizi ya kombe la shirikisho la Azam mzunguko wa 4.
Continue, après c'est pas la préparation du 4, c'est la préparation tout court.
Tumekuja nyuma, tumekuja late, lakini maandalizi ya tarehe 4 ni kama vile kama test kwa wachezaji na kwa staff, lakini muhimu sana sisi tunaangalia ligi. Nafikiri kitu cha mwanzo sio kusema eti tuna mechi lazima kushinda au kuja kuchukua kombe. Cha lazima kwanza discipline ya timu vile inacheza. Cha lazima tunaangalia, tunaandaa timu kutokana na mechi zetu tunacheza hapa kwetu.
Katika safari ambayo tunakwenda siku ya kesho, tutakosa mchezaji mmoja Cletus Emotan, ambaye yeye wiki hii nzima hakutena timu kwa sababu ya majeraha ambayo aliyapata wakati wa mazoezi, lakini wachezaji wote waliosalia wako vizuri.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Na kwa upande wa Singida Fountain Gate wenyewe kuelekea katika mchezo huo, afisa habari wake Hussein Masanza kumradhi, anasema ugeni wa mabadiliko ya ufundi ya Tabora United ni faida tosha kwa upande wao.
Tabora ni mpinzani mzuri na ni mpinzani mgumu, ni timu ambayo tunaifahamu vizuri. Tumecheza nayo mara msimu huu, tumeshacheza na Tabora United mara mbili, matokeo yakiwa yanafanana. Tumetoka sare mechi zote mbili. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunapimana sana nguvu na Tabora. Kwa hiyo tunaitazama kama ni mechi ngumu, mechi yenye ushindani mkali, hasa kwa aina ya timu ambayo tunakutana nayo. Lakini kwa sasa tunajiamini zaidi. Tunaamini tunaenda kushinda mechi hii kwa sababu tuna sura mpya katika benchi letu la ufundi, lakini kama nilivyozungumza pia maandalizi ambayo yamefanyika ni maandalizi babu kubwa. Tumekaa kambini, si mchezo kwenye unajua kambi ikiwa na mchanga wa bahari ule. Kuna kitu ambacho mwalimu anakitafuta, endurance, flexibility, anatafuta pia fitness ya wachezaji. Kwa hiyo tunaenda na mechi yetu ya kwanza ya kupima kile ambacho tumekifanya mazoezini ni katika mechi dhidi ya Tabora. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi, lakini sisi tunaamini tuna advantage pia, tunachezea nyumbani uwanja wa CCM Kirumba.
Wakati huo huo, timu ya Rhino Rangers na yenyewe itaondoka mapema kesho kuifuata Geita Gold tayari kwa ajili ya mchezo wake wa hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Juma Kapipi anarejea na taarifa hiyo.
Ni mazoezi ya mwisho ya Rhino Rangers katika uwanja wa shule ya sekondari ya Tabora Boys, ikijifua vema kwenda kuikabili Geita Gold katika mzunguko wa 4 wa michuano ya kombe la shirikisho la Azam.
Tumejiandaa kwa ajili ya huo mchezo na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda huo mchezo. Kwanza nasema asante Mungu, yani wachezaji wangu wote wako vizuri, sina majeruhi hata mmoja na tayari kwa mchezo wa Jumatano.
Geita ni timu nzuri, ni timu kubwa, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya na imani tutafanya vizuri kwa huo mchezo. Na mimi nawaambia washabiki wa Tabora, washabiki wa Rhino Rangers, watusapoti, tutafanya vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Katibu mkuu wa Rhino Rangers Edgar Edison, yeye anasema kikosi chake kipo vizuri.
Tutaenda kucheza huo mchezo na wachezaji wamejipanga vizuri, kwa hiyo maandalizi yake yako vizuri, kwa hiyo tutaenda kucheza huo mchezo, lakini lengo mama ya timu ya Rhino Rangers ni kupanda kwenda championship.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, tafadhali usiondoke. Karibu kwa mara nyingine tena, huu ni Mshikemshike Viwanjani usiku wa leo, uko nami Moses Mohamed. Turejee sasa mitaa ya Twiga na Jangwani kwa wananchi Yanga. Hatua ya kwanza ya mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya soka ya Yanga sasa imekamilika na klabu ya soka ya Yanga inakwenda kuanzisha kampuni ambayo itakuwa msimamizi mkuu wa shughuli mbalimbali za klabu hiyo. Nguzo tatu za Yanga zitakuwa na Yanga Sports Club, kampuni ya Yanga pamoja na wawekezaji, ambapo wataruhusiwa kumiliki asilimia 49 zitokanazo na asilimia 100 za klabu ya soka ya Yanga ambayo itasalia na asilimia 51. Rais wa Yanga anasema kampuni hii sasa itasimamiwa na bodi ya wajumbe 9 na idadi kubwa itatoka Young Africans, wakati wajumbe wengine 4 watatoka katika upande wa wawekezaji. Aidha, bodi hiyo pia itakuwa na mtendaji mkuu ambaye atasimamia shughuli zote za uendeshaji wa klabu hiyo ambayo sasa itakuwa chini ya bodi hiyo mpya.
Kampuni hiyo itaundwa na bodi ya watu 9. Watu 9 hao kwa kulinda maslahi ya Young Africans kama majority shareholder, Young Africans watatoa wawakilishi 5 kuingia kwenye bodi.
Na wawekezaji watakaonunua asilimia 49 watatoa wajumbe wanne. Kwa hiyo tumelinda maslahi ya Young Africans kama majority shareholder kwa kuwa na wajumbe watano wanaoingia kwenye bodi. Lakini tukaenda mbali zaidi tukasema katika hao wajumbe watano wanaotoka Young Africans, mwenyekiti wa bodi atatoka Young Africans pia. Hiyo ni eneo la pili la kulinda maslahi ya klabu yetu. Mwenyekiti wa bodi ya kampuni mpya atatoka Young Africans. Na mapendekezo yalikuwa rais wa klabu ya Young Africans ambaye yupo katika nguzo ya kwanza atakuwa ni mtu wa kwanza kuingia kwenye bodi, na yeye akiwa kwa nafasi yake ya urais atakuwa mwenyekiti wa bodi. Na nitadefine hao wajumbe wengine wanne waliobaki wanatoka wapi. Wajumbe wanne waliobaki, mmoja anatoka kwenye nafasi ya trustees. Trustees au bodi ya wadhamini watamtoa mtu mmoja, sio kati yao, narudia hapo, sio kati yao wajumbe wa bodi ya wadhamini, wao watamtoa mjumbe mmoja nje yao. Ina maana trustee watampendekeza mtu na watamapprove mtu yule, atakuwa board member ambaye anatokana na approval ya trustees.
Tukitoka kwenye soka hivi sasa tuvielekee vitasa. Bondia Twaha Kiduku amewaahidi ushindi mnono mashabiki wake katika pambano lake litakalopigwa siku ya Idi Pili katika ukumbi wa Tanzanite pale Morogoro. Kiduku amesema kwa sasa maandalizi aliyoyafanya yamelenga kuwapa burudani zaidi mashabiki wake.
Mashabiki wangu wategemee kitu kilichokuwa bora, wategemee mabadiliko makubwa, na mimi naamini inshallah wataona mabadiliko makubwa. Ndio maandalizi mpaka sasa hivi yako vizuri na tushamaliza, na sasa hivi yenyewe tuko mbele kumalizia malizia, tuna slash tu na mwalimu wangu pale Landa na uongozi wangu mzima wa timu Kiduku ambao tunaongozwa na ndugu yangu Ibrahim Nyange, yote kwa vizuri. Kwa hiyo kubwa tu sasa hivi tunasubiria ni kazi.
Wakati huo huo, jeshi la polisi mkoani Morogoro limemtakia kila la heri bondia Twaha Kiduku kuelekea katika pambano lake ambalo linatarajiwa kupigwa siku ya Idi Pili, huku likiahidi kuendelea kuimarisha ulinzi na usalama siku hiyo ya pambano. Na katika usiku huo wa hatukimbii hatuogopi, Twaha Kiduku atazichapa na Harpreet Singh kutoka India.
Twaha Kiduku huyu yeye ndio ni shujaa wa Morogoro na mara zote amekuwa akituwakilisha vizuri, ukiacha tu changamoto chache ambazo zimetokea. Sisi kazi yetu polisi ni kutoa ulinzi, na hilo nimhakikishie kwamba tutafanya ulinzi katika eneo lile, lakini pia tunamuombea kila la heri aendelee kukamilisha mazoezi yake. Tunamuombea sisi apate kushinda, aendelee kuwakilisha vizuri mkoa huu wa Morogoro. Sisi tuna imani sana juu yake. Nimeshuhudia mazoezi ambayo amekuwa akiyafanya kipindi hiki cha sikukuu, ni mazoezi ambayo yanaashiria kwamba lazima tutapata ushindi. Kwa hiyo pambano lile tutalisimamia usalama wake na ulinzi wake, na yeye mwenyewe awe na amani, kwa sababu mazingira yatakuwa ni shwari. Tunachokitaka kutoka kwake ni ushindi. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amsaidie, ampe nguvu, aweze kupigana vizuri na hatimaye aweze kushinda.
Mkuu wa wilaya ya Rorya mkoani Mara, Juma Chikoka, ameipongeza Azam Media kwa kuinua mchezo wa ndondi hapa nchini uliokuwa umepoteza mvuto kwa Watanzania. Amesema katika mchezo wa vitasa kati ya Mada Maugo na Karim Mandonga, amewataka wana Rorya kuhakikisha wanamtakia heri Mada Maugo ili aweze kuipeperusha vyema bendera ya wilaya hiyo.
Tumie fursa hii kwanza kuwapongeza Azam TV kwa kuendelea kuinyanyua tasnia ya masumbwi, sababu hapo katikati kidogo hii tasnia ya iliyumba, lakini safari hii inafanya vizuri, na ndio maana tunaona mabondia wengi safari hii wamerudi katika ubora wao. Bondia imekuwa ajira, tena ajira kubwa sana, na safari hii tunaenda kuona pambano moja kubwa kati ya bondia mkongwe na asiyepigika ndugu yetu Mada Maugo ambaye anaenda kupigana na bondia mwenye machachari, mwenye mambo na maneno mengi, ndugu yetu Karim Mandonga. Naamini kwamba pambano litakuwa kubwa, pambano litakuwa lenye mvuto endapo itakapofika hii siku ya Idi Pili. Wito wangu na rai yangu kwa Watanzania wote, hususan wana Rorya, tuendelee kulipia na kununua ving'amuzi vya Azam TV, burudani kwa wote.
Juma Chikoka huyo DC ama mkuu wa wilaya ya Rorya kule Mara.
Taasisi ya Mabalozi wa Sauti ya Wapinga Rushwa mkoa wa Dodoma imeandaa mashindano ya Sepesha Rushwa Cup kwa upande wa mpira wa miguu na pete yatakavyovihusisha vyuo vinane vilivyopo mkoani humo kuanzia tarehe 13 Aprili mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma John Joseph amesema matukio kama hayo ni nyenzo muhimu ya kufikisha elimu ya kupambana na rushwa hapa nchini.
Tutaanza katika hatua robo fainali. Timu zipo 8, timu za mpira wa miguu na mpira wa pete, yani football na netball. Kwa hiyo tutaanza na hatua robo fainali ambapo timu itakayofungwa itatoka na tutaelekea nusu fainali mpaka fainali. Zawadi ambazo tutatoa katika mashindano ya Sepesha Rushwa Cup, tutatoa kombe la Sepesha Rushwa Cup, lakini pia tutatoa jezi, lakini pia tutagawa medali kwa timu zote ambazo zimeshiriki katika vyuo hivi 8, lakini pia pesa taslimu.
Matukio kama haya yana mchango mkubwa sana kwenye ya rushwa. Umuhimu wake unatokana na ukweli kwamba matukio haya yanapotokea, watu wengi wanakusanyika na inakuwa ni forum nzuri ya kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya kushiriki kupambana na rushwa na kundi hili la Sauti ya Vijana tutatumia nafasi hii katika kutoa elimu, na vijana hawa watatumia fursa hii katika kupaza sauti zao juu ya nini kifanyike katika mapambano dhidi ya rushwa katika nchi yetu na katika jamii kwa ujumla.
Ulikuwa wasaa bora sana kwa kuwa nawe katika Mshikemshike Viwanjani usiku wa leo. Nikwambie hii ndiyo tamati ya Mshikemshike Viwanjani hii leo. Tukutane tena kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Moses Mohamed. Usiku mwema.